Jamaa alipewa kazi ya kulitafuta puto la kichawi, na mara tu alipolipata alijaribu kulipuliza ili kuona kama lina maajabu yoyote. Baada ya kulijaza upepo, aliangalia huku na kule kuona kama kuna mtu anamtizama. Akawa analiachia taratibu ili iweze kutoa ule upepo. Hata alipouachia upepo hakuona maajabu yoyote. Akawa anapuliza kwa mara nyingine tena, lakini bado hakuona matokeo yoyote. Akaamua kusimama akasema, ah, ili puto vipi tena? Baada ya kukosa matokeo yote, akawa anasema, yani nijue ili puto ni la maana. Huyu mama alionipa kazi ana akili kweli? Yaani ananiagiza nikafukue kaburi kwa puto la kijinga namna hii. Usiku kucha nalitafuta hili puto, kumbe ni la kitoto namna hii. Lakini kwa nini mama atoe pesa ndefu hivi? Hili litakuwa la kichawi kweli. Hebu ngoja nijaribu tena.
Vanillah.
Hata alipojaribu tena kwa mara nyingine bado hakuona matokeo yoyote. Akasema, ah, mbona halina maajabu yoyote? Ngoja tu nimrudishie ili mradi tu mimi anilipe pesa zangu. Mwamba alikuwa na shauku sana ya kujua ili puto lina siri gani, lakini alishindwa. Akaamua kuondoka zake ili ampelekee huyo alompa kazi, maana hapa alikuwa anafanya janja janja tu. Sasa wakati hajafika mbali, alianza kusikia sauti zikimuita jina lake. Tena akiangalia kushoto na kulia, bado hakuona mtu yoyote. Hii ilimwogopesha zaidi, tena ilimtisha kwa kiasi chake, maana haijawahi kumtokea kabisa. Sauti ziliendelea kuita. Safari akauliza, nani wewe unaita jina langu? Sauti ya mtu asiyeonekana ilimjibu na kumwambia, mimi ni Puto. Akasema, Puto? Puto sinalo hapa. Akalitoa mfukoni na akaanza kulipuliza kwa mara nyingine tena. Upande wa pili tunamuona huyu mama hapa, na alikuwa akiendelea na shughuli zake za nyumbani kama kawaida. Huyu mama bwana, unaambiwa ni mchawi baraa, na ndio yule yule alompa kazi ya kwenda kulitafuta lile puto makaburini. Wakati anaendelea kuzifanya shughuli zake, kuna hisia aliipata kulingana na nguvu alizonazo. Huyu mama sio mtu wa kawaida kabisa. Akawa anaangaza huku na kule, hapo ni anasearch mitandao yake ya kichawi. Baraa.
Vanillah wa Boko.
Mambo hayo. Huyu mama sio mtu wa kawaida kabisa. Aliweza kuona kila kitu kinachoendelea juu ya yule kijana aliyemwagiza puto la kichawi. Kwa hasira alizokuwa nazo, mkono wake ulikuwa ukivibrate namna hii. Ukizingatia yule kijana hakuruhusiwa kulifungua lile puto zaidi ya kumletea yeye mwenyewe. Baada ya kuona kila kitu, mama alichanganyikiwa akasema, huyu kijana ananijua vizuri mimi? Yaani nampa kazi ananigeuka, naona anijui vizuri. Huku jamaa anaendelea kulipuliza lile puto, na safari hii aliamua kulijaza kabisa. Hapa anachotaka kujua, je, ili puto lina siri gani na lina uchawi wa aina gani? Alipolijaza tu likawa limeondoka kwenye mikono yake na kuanza kumzunguka. Hakuamini macho yake baada ya kuona lile puto limegeuka na kuwa mtoto. Mtoto mwenyewe achekeshi, akaanza kumshambulia jamaa, akaona akasepa.
Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah. Vanillah.
Mida hii mama alikuwa akicheza na mikoba yake, akiangalia ni namna gani anaweza kulirudisha puto katika mikono yake, na pindi atakapofanikiwa kulipata lile puto ataweza kufanya kitu chochote kile kwenye huu ulimwengu. Hakuna kitu chochote atahitaji asipate. Atakuwa ni mtawala wa wachawi wote kutoka pande zote za dunia. Sasa hapa anaamua kuielezea mizimu yake kwa mara nyingine tena. Alimwaga vitu fulani hivi vilikuwa vikionekana kama damu. Akaanza kufanya sala anazozijua yeye. Hapo anaitisha sura ya mbaya wake amuone live. Haikupita muda, sura ya mwamba iliweza kutokea, na yeye anasema ndo huyu huyu. Anasema hamjakosea mizimu yangu, huyu ndo aliondoka na mali yangu akijifanya yeye ni mjanja. Anasema laiti angejua kitu alichonacho kina thamani kiasi gani kwangu, asingejaribu kufanya huo ujinga na ufanya mpaka sasa hivi, ila kwa sababu nina nguvu na uwezo mkubwa, hakuna kitakachoshindikana. Nitaweza kumkamata na nitaweza kulirudisha puto mikononi mwangu. Alipomaliza kuyasema haya, huyu mwanamama alicheka sana.
Mambo hayo basi. Na hii ni siku nyingine tena, mwamba aliamua kuja mwenyewe sasa kwa yule mama alompa kazi ya kwenda kulitafuta puto la kichawi. Sasa hapa sijui kama kamletea au kaja kufanya nini, maana mara ya mwisho tuliona kabisa puto limegeuka mtoto na yeye aliweza kukimbia kabisa. Hata tembea yake anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana. Alishika sehemu ya moyo wake kisha akashusha pumzi. Ni wazi kabisa alikuwa ni mtu mwenye hofu. Mama alitoka nje na alimkuta ni yule kijana. Kijana hakutaka mambo mengi, akaanza kulitoa puto moja kwa moja. Kwa mama ilikuwa ni furaha kwake, maana hicho ndo kitu pekee alikuwa amekisubiria mpaka sasa. Lakini kabla hajaingia ndani alimuita kijana, una bahati sana, maana ulikuwa umebakiza muda mchache mno, ila umefanya vizuri kwa kutii, maana sio muda mrefu ningeenda kukufinyanga finyanga. Hebu kwanza nikuulize, kilichokuwa kinakufanya ulete tamaa kwenye hili puto ni kitu gani? Mwamba hana jibu, anainama chini tu. Mama anamwambia huna jibu eh? Sasa nitakupa adhabu, maana ulitaka kunidhulumu. Na adhabu ninayokupa sintokumalizia kiasi chako kilichobaki. Na hiyo yote ni kwa sababu unajifanya mjanja mjanja, ulitaka kunizunguka. Tena ilipaswa nikumalize kabisa. Potea hapo.
Vanillah Boko. Vanillah wa boko. Vanillah. Vanillah. Vanillah Boko. Vanillah.
Siku inayofuata tunamuona mwamba kalala makaburini tena akiwa kifua wazi. Muda huu ndo anakurupuka, anasema hii hapa ni wapi? Akicheki mbele yake anamuona yule mama alompa kazi ya kutafuta puto. Aliogopa sana, maana sio kwa hayo macho mama alokuwa akimtazama nayo. Mama anamwambia kijana, umefanya makosa makubwa sana kuniletea puto feki. Anamwambia umeniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaniletea puto la watoto. Sasa nataka unipe puto langu. Mama akawa anacheka sana. Akamwambia kijana, usiponipatia puto langu leo hapa hutoki. Anakuja kukurupuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Lakini ndoto hiyo ni ndoto inayoendana na ukweli kabisa, ilimchanganya sana. Alimwambia rafiki yangu, kwani umefika hapa muda sana? Na bora hata umekuja, maana mimi niko kwenye hali mbaya sana, nina matatizo. Rafiki yake anamwambia matatizo gani, mbona sikuelewi? Jamaa anasema da, wewe acha tu rafiki yangu, ngoja nikueleze kwa sababu wewe ndo rafiki yangu mkubwa sana. Kama unavyojua harakati zetu ni za huku na kule. Sasa juzi kuna kazi nilipokea. Kazi yenyewe ilikuwa ni kazi ya kwenda kufukua kaburi na kuchukua puto la kichawi. Kwa maelekezo niliyopewa yote yalienda vizuri na nilifanikiwa kulipata lile puto. Sasa mimi nikawaza, nikasema ngoja nilikague hili puto, niliangalie je lina maajabu gani. Si nikaanza kulikagua mwanangu. Kulikagua kwanza akatokea mtoto. Mimi nikakimbia. Kusema ukweli ilinitisha sana. Rafiki yake akamwambia, ujue nini mshikaji wangu, wewe umezingua sana. Na mimi kama rafiki yako, ishu kama hiyo unashindwaje kunishirikisha? Alafu ukipewa kazi usiwe na tamaa. Okay, huu sio muda wa kulaumiana kwa sababu yameshatokea. Lakini alikupa kazi si unamfahamu? Jamaa akamwambia namfahamu vizuri kabisa na hata wewe unamfahamu. Tukiachana na huko, tunakuja upande wa nyumbani kwa mama mchawi. Kuna mgeni aliweza kufika, akawa anamsubiria mama. Mama alimwambia kijana, mbona unagonga mlango wangu kwa fujo hivyo? Kuna tatizo? Huyu mgeni akamwambia, nisikilize wewe bibi, kilichonileta hapa nimekuja kukupa onyo. Akamwambia, kitu cha kwanza ninachokuomba, achana na haya mambo. Wameshindwa mabibi na mababu waliopita huko nyuma, wewe uweze ni nani? Kwa hiyo ninachokuomba, achana na hayo mambo, usitake kujitia mapana. Mama alikasirika sana, akamwambia kijana, naona unanifuatilia sana, nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutoweza kuamini. Uliza mtaa wote huu, hakuna asiyenifahamu mimi ni nani. Huyu mgeni alimwambia, nisikilize wewe mama, mimi yangu yalikuwa ni hayo, na kama utashindwa kuyasikiliza hayo mambo nilokuambia, basi mimi nakuacha, ila atakao kuja kukukuta mimi usije ukanilaumu, kwa sababu wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu. Hii kidogo ilimtisha huyu mama, akawa anajiuliza kwani huyu ni nani? Mbona kama anafahamu kila kitu kinachoendelea tena kwa undani zaidi. Hii mbona inanichanganya? Huyu ni nani? Ghafla anasikia sauti ikimwambia, nisikilize we mama. Nisikilize we mama, usitake kunijua mimi ni nani, maana naona unakaa unawaza sana kutaka kunijua. Na tena nikwambie tu, tafuta kwenye matumbule yako yote, huwezi kunijua mimi ni nani. Nimekuja kukupa onyo tu. Hapo mama tumbo lake ndo likazidi kuwa joto zaidi. E bwana, kama umeipenda hii, comment next ili niweze kukuletea mwendelezo. Usisahau kunifollow, kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Jizo Mastori.
Puto, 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 puto. Maisha yake ye anaendesha kwa kazi za kishirikina, kashinda kumuomba Mungu na roho yake imekosa huruma, kutwa machozi, vita, mitihani na mapenzi, yani watu wanapambana sana kinoma mundani yote ya